Waamuzi 16:17 nasema, ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mamangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Amen. Kichwa cha neno ama topic tasema chunga siri yako.
Amina.
Amen. Kwa maana wewe kutoa siri si kitu tena. Amen. Wewe ukitoa siri yako umeisha. Amen.
Amen.
Chunga siri yako.
Amen.
Amen. Sema eti naambia jirani, jirani ataambia jirani, jirani wake naye ambie adui wako ndio jirani yake. Amen.
Amen.
Wewe unatoa siri yako kupea ndugu yako ama rafiki yako. Sasa wewe rafiki yako ako na rafiki yake ambaye ni adui wako. Sasa hapo utaisha. Chunga siri yako. Kuna aina nyingi za siri ambapo unaziona siri ya mtu na mwingine, ama tuseme siri ya mzazi ambayo anaambia mtoto wake, na hiyo ni siri kubwa sana, kwa maana ndiyo itakayokuza maisha yake. Amen. Siri ya pili ni ya mtu mwenyewe, kwa maana kuna siri ambayo unayo mama yako, baba yako, ndugu zako hawajui kwa sababu ni yako. Amen. Na inataka siri ni ya familia, kwa maana familia yote iko na siri yake ambayo imejengea. Toa hiyo siri, familia imeisha.
Amen.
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 Kuna siri tena ya mtu na rafiki yake, lakini si rafiki, rafiki yake, kwa sababu siri ni ya watu wawili. Kitoka tu hapo imeisha. Amen.
Amen.
Kitu ikijulikana kwa watu watatu ama wawili, hiyo sema tu ni habari, kwa sababu imeshaenda.
Amen.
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 Siri ya mwisho ambayo ni siri kubwa sana ni siri ya mtu na Mungu. Amen. Kwa sababu Mungu anaweza kitu ikae kwa moyo wako, halafu na wewe unasema, ah, Mungu ameniambia, najua nakwambia, lakini usiambie mtu.
Amen.
Mungu amesema naenda kupata kazi. Sasa wewe jirani wako mwenyewe unaambia waenda kupata kazi, nataka kupata kazi, hakuna nguvu anazitumia usipate kazi. Chunga siri yako. Hapo juu Biblia imesema vile Samson alipokutana na Delila.
Amen.
Hiyo wakati kulikuwa wadui wa Filistia na Wayahudi. Amen.
Amen.
Ndipo Mungu akamwambia mama yake Samson asimnyoe kwa sababu ya nywele yake ndizo nguvu zake. Amen. Na hizo nguvu si za kawaida, ilikuwa ni nguvu za kupiganisha waadui wenye wameandama familia yao ama wameandama kabila yao.
Amen.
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 Atakuwa yako sana. Ndipo Samson yeye alipofika kwenye familia yao Delila ama Wafilistia wanakaa, akaona mtu, akadhani ni mtu, lakini kwani adui yake bado, kwa sababu adui hana rangi, adui hana kabila, ni mtu ambaye haendi pamoja na wewe. Nataka ukisema nataka kujenga, yeye anataka abomoe.
Amina.
Nataka kwenda shule, yeye anataka usiende shule. Hiyo tu ndio adui wako, kwa maana hapendi maendeleo yako, kwa sababu adui wako hana rangi, na huwezi jua adui wako ni nini kabla hujajua maendeleo yako ni nini.
Amen.
Amen. Ukijua maendeleo yako utajua adui wako ni nani na ni nani unaweza ambia siri yako Ambayo uko nayo kwa maendeleo yako. Amen. Samson yeye alipopembelezwa hapo akasema, wewe tunakupenda mume wangu, nipe tu siri yako ya nguvu zako. Amen. Ndipo mwanaume nguvu zikaisha, akatoa siri yake. Amen. Kwa sababu yeye hakuangalia mara ya kwanza amejaribiwa na akaona kweli ilikuwa na nguvu za Wakristo wa kwangu. Akaona tu ni mambo kawaida, hawakikuta na wapiga. Amen. Lakini baadaye alipoona mke wake ama adui wake amemsonga kabisa, akasema acha nimwambie. Hapo sasa ndio kuisha kwake kumeanzia. Akasema hivi unaniona sijainyolewa. Hii nywele yangu ikitoka nguvu zimeisha na nitakuwa kawaida kama binadamu wengine. Amen. Mkristo naye ama adui wake Samson hakuna kitu kingine amefanya. Akasema tu hiyo tu, wewe hata nifanye kwa. Amen.
Amen.
Akakuta akamrudisha hapo, akasinzia, akamlalisha kwa miguu. Akasema leo nakunyoa si nguvu zote. Lazima. Amen.
Amen.
Chunga siri yako, usiambie adui. Sababu unasema siri yako unaiambia mpenzi wako, wewe ujue mpenzi wako anawaza nini.
Amen.
Amen. Chunga siri yako, maana adui mkubwa anatoka nyumbani, sio mbali.
Amen.
Ile tu mbali na habari zako ndio atakumaliza. Amen.
Amen.
Uchunge siri zetu. Yeye alipoona amemwambia siri akasema, kwanza aliniambia nikaona si yenyewe. Na pili akaniambia lakini hii ninaona itafanya kazi. Ndipo akamwambia wenzake Wafilisti, akamwambia njooni leo tumalizie mpango. Mpango leo lazima tumalizie. Amen.
Amen.
Ndipo akamnyoa akatoa nywele zake na akamwambia Samson, Samson, amka, Wafilisti amefika. Sasa yeye akadhani mambo kawaida na ameshatoa siri. Kuamka akapata nguvu hakuna, kwa maana ametoa siri. Maisha yako jua leo ukitoa siri huna maisha tena. Amen.
Amen.
Unaweza unatembea kwa sababu mpango wako haujamaliziwa kwa sababu umetoa siri. Chunga siri yako kabla hujapeana. Waza mara mbili mara tatu kitu utakachoambia ule ambaye unaita ndugu yako ama rafiki yako, unamwambia nini? Kwa maana mwingine unakuta kama rafiki, mwingine unakuta kama ndugu, mwingine unakuta kama mtu wako wa ndani. Akikwambia mimi kama uko usiku, hiyo ni uongo. Amen. Wakati atakumaliza ndio utakafikiria kwa nini ameniambia kama mimi siko, yeye hawezi.
Amen.
Sasa amewezaje kama wewe uko? Amen. Wewe chunga siri. Amen.
Amen.
Usitoe mambo yako nje. Kama umeshindwa kutunga siri yako, usiniwekee mimi mzigo. Kama siri yangu ni shida mimi kuibeba, sasa nikikupea wewe utakuwa mfuko wangu, si bagi yako utaenda nayo. Wewe ni mtu kama mimi, kama mimi imenishinda na wewe itakushinda. Chunga siri yako. Kwa maana Samson amefanyiwa vitendo vibaya sana kwa sababu ametoa siri. Leo unaweza kuwa uko na siri yako, na siku umeongea na Mungu akakupea siri, lakini hiyo siri yako hujaitunza. Amen. Uko karibu kuitoa, lakini siku ya leo neno limekuja likasema usitoe hiyo siri. Kwa maana maisha yetu akitolewa hiyo siri yetu ambayo tunajengea ama siri ya maendeleo yetu, maisha hayapo tena.
Amen.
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 Kwa maana unazidhani wewe uko na mtu rafiki kamili, kumbe uko na adui amepita 100%, na huyo ndo mwenyewe unataka kumwambia siri. Amen.
Amen.
Usitoe siri ya maisha. Amen.
Amen.
Kwa maana kuna wakati unazungumza na Mungu, Mungu akwambie nataka ufanye hii kazi. Na sasa mdomo wako naye imekushinda, kuna kelele sana, unataka kuambie mtu mwingine. Kwa nini Mungu hajamwambia kabla akwambie wewe?
Mungu amefanya siri kwa sababu amekwambia wewe. Kama ingekuwa si siri, angemwambia yeye akuje akwambie, lakini amekwambia wewe kwa sababu ni siri. Amen.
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 Kwa sababu wakati unapatana na shida ama kuna majaribu, alafu sasa wewe ndio uambie jirani yako, ambapo kwenye nguvu zako ziko zinazituma ushinde hiyo jaribu, lakini nasema huyu ni jirani yangu, hata nimwambie issue siri yangu. Sasa unataka umwambie atakusaidia nini? Wewe tunza siri yako, pambana na hali zako, ushinde shida zako. Kwa maana vitendo Samson alivyotenda mbele hakuweza kuzitenda tena, kwa sababu Wafilistia walipomkasirisha, akasema leo unafanyia kazi. Akamata mbweha zilikuwa 300 na akazichoma, zikachoma shaba zao. Si kwa sababu nguvu zake zilikuwa nguvu za Mungu, lakini yeye hakuona kwamba ni siri, akatoa siri yake. Amen.
Amen.
Chunga siri yako, mwisho wako usiwe mbaya.
Amen.
Ambapo yeye amefanyiwa, nasema ni feva kidogo, Mungu amemrudishia nguvu wakati nywele imeanza kumea ama imeota, akasema niweke kwenye kuna nguzo. Sasa yule mzee hakujua kama anatafuta nguvu zake au ni kama zinazikuja tena, lakini yeye akaomba Mungu, Mungu naomba leo nijalie neema tu kidogo. Ndipo akasegemea hizo nguzo na akaangusha nyumba na wakafa wote. Amen. Lakini siku ya leo nakuambia ama nakuomba, chunga siri yako, usije ukamaliziwa kabla maendeleo yako haijaanza. Kwa maana siri ni kama mtoto, inaweza ni ya siku moja ama ya wiki, na unaanza kutangaza, na kwa sababu shetani naye ni nani anakutafuta, atakutafutia yule rafiki wako wa kweli, akuongelea kwa kweli habari zake ambazo si za kweli, na uanze kwamba habari zako za kweli. Sidhani kila kitu anakuambia ni kweli. Kuna kitu anatafuta ili akupate, na sikwambia kweli zake, lakini yeye anajua kuna kitu unaweza kufanya. Sababu yeye anatafuta siri yako, atakuingilia mpaka aipate, na wakati atapata hiyo siri yako atakuwa amekumaliza. Amen. Usikubali kumaliziwa kwa sababu ya siri. Siri si mzigo, na zienda nayo ukae nayo. Chunga siri yako, kwa maana maisha yako ndiyo siri, ndiyo mwanzo wa maisha yako ama maendeleo yako, kwa sababu ukiacha siri yako, nipe siri yako na mimi nitaipea rafiki yako, labda wewe rafiki yako ndio adui wako. Sasa tutakuwa tumemaliza kazi, tuna mambo ya siri. Amen. Chunga siri yako kama nguvu zako.
Amen.
Chunga siri kama nguzo, maana hakuna nyumba bila nguzo.
Amen.
Ukimaliza nguzo, jua maisha. So siri yako ikae yako wewe na Mungu wako, kwa maana watu wawili.